Katika kuelekea kwenye kumbukizi ya Azimio la Arusha, Tifa Media Production itakuwa ikikuletea makala mbalimbali na hotuba ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na viongozi wastaafu kuhusu Azimio la Arusha. Ili kufahamu zaidi maana ya lililokuwa Azimio la Arusha, ambapo halmashauri kuu ya TANU ilikaa tarehe 26 mpaka tarehe 28 Januari 1967 na kutangaza siku ya Jumapili tarehe 5 Februari mwaka 1967.
Mkoa wa Arusha uko kaskazini mwa Tanzania na ni kitovu cha utalii Tanzania na duniani. Mkoa huu ni maarufu kwa shughuli za utalii kutokana na kuwepo vivutio maridhawa kama vile bonde la Ngorongoro ambalo ni moja ya maajabu saba ya dunia. Pia ni maarufu kwa sababu ya Olduvai Gorge, mahali lilipogunduliwa fuvu la mtu wa kale zaidi duniani. Ni makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki inayojumuisha nchi za Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Sudan Kusini. Sio hivyo tu, bali katika jiji la Arusha pana mnara unaoashiria kuwa ndio katikati ya bara la Afrika. Aidha, lipo jengo la makumbusho ambamo lilizaliwa Azimio la Arusha ambalo ndio dira ya siasa ya Tanzania ya ujamaa na kujitegemea.
Ninachokumbuka tu kwamba jengo hili lilivyoanzishwa lilikuwa ni jumba la maendeleo, jumba la maendeleo, na haswa kama community center. Tulikuwa tunacheza muziki hapa, kwa jumba tunacheza muziki, densi, mpaka huo mwaka mwalimu alipokuja na kupitishwa likawa jumba la maendeleo la Azimio la Arusha. Watoto tunatoroka tunakuja hapa, tulikuwa tuna kosa tiketi hapo, tunaruka huku chooni tunaingia ndani.
Hapa tulipo kwenye jengo la makumbusho lilikuwa jengo la maendeleo, na kabla ya kuwa jengo la maendeleo ilikuwa ni eneo la kilabu, watu walikuwa wanauza pombe wakiwa wanakuja na kunywa na kunywa. Kwa hiyo hapa palikuwa hawaishi watu, lakini walikuwa wanakuja kwa sababu ya kuburudika na ulevi wa pombe. Pamoja na lile jengo kwenye mnara pale yalikuwa ni pamoja, na chini kule nyuma ya msikiti kule ilikuwa ni stendi ya mabasi. Azimio la Arusha kwa kiasi fulani nalifahamu kwamba lilikuwa ni agizo ambalo lilifanya nchi ibadilike na system yake ya uongozi iwe watu wa kujitegemea. Na kwa sababu bado nilikuwa shuleni, nilijaribu kuelewa kwamba elimu ya kujitegemea ilikuwa na faida kubwa sana, ambalo chanzo chake kilikuwa katika jengo hili.
Makumbusho haya yalipata umaarufu mwezi Januari mwaka 1967 wakati halmashauri kuu ya TANU ilipokutana na kupendekeza sera ya taifa ya ujamaa na kujitegemea iliyotangazwa rasmi jijini Dar es Salaam tarehe 5 Februari mwaka 1967 na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Waheshimiwa wananchi wote, kama mlivyokwisha kuambiwa, kazi yangu ya leo ni kuwaelezeni wananchi maazimio ya mkutano wa halmashauri kuu ya TANU uliofanyika Arusha na maelezo ya maazimio hayo.
Maonesho yaliyomo kwenye makumbusho haya yanatoa taswira ya historia ya maendeleo ya jamii ya Tanzania kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni kabla ya ujio wa wageni kutoka Mashariki ya Kati, ujio wa koloni kabla ya uhuru na baada ya uhuru.
Makumbusho ya Azimio la Arusha inaonyesha historia nzima ya nchi yetu, kuanzia historia ya jamii ya watu wa kale kabla ya mwingiliano wa mataifa ya nje. Lakini pili, tunaonesha historia ya watu Wa kale wakiwa wameingiliana na mataifa ya nje, then ile early contact. Hapa tunagusa sana ujio wa Waarabu, lakini baadaye, baada ya kuja ujio wa Waarabu, wanafuatia Wareno na kadhalika. Historia iko ndani. Lakini ukiacha historia ya kugawanya na kutawala kwa Afrika, ndani ya maonesho haya tunayo historia ya harakati za awamu ya pili. Unajua Tanganyika tulikuwa tuna harakati mbili za kupigania uhuru, ambayo ya pili, ya kwanza haisemwi, inasemwa sana ya kwanza, ya pili, ya kwanza haisemwi sana. Ni kwa sababu pengine hatutaki kuzungumza sana, lakini sisi kwenye makumbusho tunazungumza. Tunazo awamu mbili. Awamu ya kwanza ni ile ambayo ilikuwa ni upambanaji wenye chembe chembe za kumwaga damu, yani bloodshed decolonization process, ambayo ni akina Mkwawa, utaongea akina Mirambo, utaongea akina Isike, wote wale ambao walipambana na Mjerumani wakati huo. Hizo zina chembe chembe ya kumwaga damu sababu walipigana vita. Lakini baadaye, baada ya Mjerumani kushindwa vita vya kwanza vya dunia, ambayo tunayo historia ya vita vya kwanza vya dunia vile vile, tulipata mkoloni mwingine ambaye ni Mwingereza. Huyu alipewa mamlaka baada ya kikao kilichofanyika kwenye mji unaojulikana kama Versailles ambao uko Ufaransa vile vile. Ikumbukwe wakati huo alikuwa anatawala Rwanda na Burundi ikiwa inaitwa German Ghost of East Africa wakati huo. Lakini baada ya mkutano wa Versailles, Tanganyika ndio ilienda kwa Mwingereza, Rwanda na Burundi zikaenda kwa Mfaransa. Mwingereza chini ya Umoja wa Kwanza wa Mataifa, the League of Nations, iliweka masharti kwa Mwingereza namna gani ya kuiendesha Tanganyika. Sasa sisi tukatoka kuwa koloni asili, yani the actual colony, tukaenda kwenye mandatory state, nchi ya udhamini. Baada ya sisi kuwa chini ya Mwingereza na nini, lakini tunayo historia ya uhuru wenyewe ambao sasa baada ya hii awamu ya pili ya harakati za kwenda kujitetea Umoja wa Mataifa na nini, tunakumbuka kina Japhet Kirilo na kadhalika, mpaka Mwalimu 1958 na kadhalika, kuhutubia hotuba iliyosisimua sana pengine. Lakini wakati anarudi mwaka 60, ukitembea hapa utaona kuna kibango amebeba pale inaonyesha Independence 1961. Haikuwa siku ya uhuru. Hilo bango alilionesha wakati anarudi kutoka Umoja wa Mataifa, akimaanisha kwamba siku ya uhuru itakuwa ni mwaka 1961, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1960. Tarehe hiyo hiyo ambayo tulipata uhuru. Sasa wengine wakiliona lile bango wanaona siku ya uhuru, si kweli. Ile ilikuwa ni mwaka mmoja kabla ya uhuru wenyewe. Lakini kwa kuwa makumbusho ni ya kihistoria, tunayo matukio vile vile ya mwaka 1964, ni tukio kubwa la muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Tunayo historia yake. Tukilinganisha, tunayo nembo ya mwaka 1961 ya Tanganyika, lakini tunayo nembo ya taifa ya mwaka 1964 ambayo tunaitumia mpaka leo.
Mwaka 2022 serikali ya Tanzania ilikarabati jengo hili na kupanga upya muonekano wa maonesho kutoka ule wa awali na kuliweka kwenye muonekano wa kisasa, kama anavyoeleza mkurugenzi wa makumbusho ya Azimio la Arusha, Dr. Gwakisa Kamatula.
Na tunapoongelea nyaraka ni zile kumbukumbu zote muhimu za serikali ambazo zinapaswa kuhifadhiwa vizuri kwa ajili ya kumbukumbu ya vizazi vilivyopo lakini na vizazi vijavyo. Kwa kama tulivyosema hapa, maamuzi mazito yalifanyika. Kwa kuna nyaraka nyeti ambazo tunataka kuzitengenezea utaratibu maalum wa kuzihifadhi ili ziweze kupatikana hata kwa kidijitali. Watafiti mbalimbali wakija kupata taarifa, kupata historia ya nchi hii, basi waweze kuzipata hapa. Mtakuwa mmeona hapa tuna ukarabati kabambe unaendelea. Makumbusho hii ilikuwa kidogo imechoka, majengo yamechakaa, miundombinu ya maji, umeme yote haifai. Vioni kule watalii wakija, kwa kweli hali ilikuwa sio nzuri sana. Lakini nashukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan ameweza kutupatia fedha ambazo tumefanya ukarabati mkubwa. Tumefanya ukarabati mkubwa na tunaenda kuboresha maonesho yetu ya kihistoria Ili aweze kuwa na kuvutia zaidi, na hasa wanapokuja wageni waweze kupata ile. Ukiangalia nyuma yako hapo kuna tumenunua TV kubwa, tumenunua vifaa vya kielektroniki, tablet, tuna kompyuta. Zote hizo ni kwa ajili ya kuzisimika kwenye ukumbi wetu wa maonesho ili tuweze kuhifadhi vizuri historia na wageni wanaotembelea hapa basi waweze kujifunza zaidi kuhusiana na historia. Na katika hizo fedha tulizopewa tumepanua pia ukumbi. Tumeona kwamba vile vifaa ambavyo vilitumika kipindi hicho, kwa mfano tunavyo viti halisi kabisa walivyokalia mkutano huo, wajumbe walikuwa 72 na Mwalimu Nyerere alikuwa ndo mwenyekiti, lakini alikuwepo Kawawa, viti vile walivyokalia. Kwa hiyo tumetengeneza ukumbi maalum, tutapanga ule mkutano kama vile ambavyo ulikaa siku hiyo ya Azimio la Arusha, lakini tutaweka na vionyesho tofauti tofauti pamoja na documentaries, speech mbalimbali walizotoa viongozi hao katika kulitangaza na kuadhimisha Azimio la Arusha, ili watoto wetu, wageni wetu na hata watu wazima waweze kufika hapa na kuweza kupata historia hiyo nzuri sana ambayo imetuweka kwenye msingi hii.
Sisi sote oh, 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 twakubali oh, Azimio oh, oh, la Arusha oh. Tusirudi nyuma twende mbele, wananchi oh. Sisi sote oh, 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 twakubali oh, Azimio oh, oh, la Arusha oh.
Makumbusho ya Azimio la Arusha sasa yamependeza na kung'aa. Kwa hakika makumbusho ya Azimio la Arusha panavutia. Ukifika Arusha, usiache kutembelea makumbusho haya ambako utaona mambo ya kusisimua yaliyopangwa yakapangika kisasa kuhusu historia yetu.
Sisi sote oh, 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 twakubali oh, Azimio oh, oh, la Arusha oh. Tusirudi nyuma twende mbele, wananchi oh. Sisi sote oh, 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 twakubali oh, Azimio oh, oh, la Arusha oh.
Maoni haya yatawajia kila siku ya Alhamisi hapa hapa Historia Tanzania TV. Usikose kusubscribe, kukomenti na kulaiki.